Wanaume hawa. Kanitelekeza mimba mpaka sasa mwanangu na miaka 4 3 sasa hivi jamani.
Nani baba kafa?
Baba. Mwanangu swali lako zito. Mimi ndo baba, mimi ndo mama. Nitamwachia nani mimi? Yaani wanaume wengine jamani akili hawana. Ngoja mwanangu nitakujibu baadaye. Ngoja kwa kufanya kwanza mpango wa kula, umesikia? Twende mwanangu, twende. Mzee wangu baba, naomba samani. Nina shida na wewe.
Mimi?
Samani naomba uje.
Ana shida gani mama?
Nina shida babu, naomba uje.
Habari yako?
Salama, shikamoo.
Marahaba. Babu jambo?
Kawa.
Marahaba, unaitwa nani?
Monila.
Monila. Huyu nani?
Mama.
Mama yako. Mama vipi? Mimi nina hea. Niko speed naenda kutafuta maisha yangu. Na mimi pia nina familia. Haya umeniita, uniitie la maana.
Najua. Mimi nina shida mzee wangu.
Shida gani?
Nimetoka mkoani Tanga mzee wangu.
Mtoto wa Tanga.
Nimetoka mkoani Tanga, nimefika hapa Dar es Salaam hapa. Kuna dada yangu anakaa Mbagala, sasa nampigia simu hapatikani.
Kwa hiyo nikusaidieje?
Shida yangu mimi mzee wangu nauli tu mzee wangu, maana kama sina hata ndugu hapa Dar es Salaam hii yani.
Na dadako ndo hapatikani.
Dada yangu hapatikani, hata sielewi naenda kukaa wapi, na kula wapi, na lala wapi. Mimi shida yangu tu mzee wangu nauli tu basi unisaidie. Nauli tu shida yangu. Ukinipa nauli tu mimi naondoka kwetu Dar es Salaam, kama sihangaiki tena.
Nauli tu?
Mzee wangu.
Kwani wewe huko ulikotoka Tanga kwani huna mume?
Mume wapi mzee wangu? Nimetoa tu mimba, nimelea mwenye mtoto wangu, mwanaume kanitelekeza.
Hii. Ya kwa kweli mtoto mzuri kule mwanamume akakutelekeza hivi jamani kweli. Kweli dunia ina mambo hii. Basi pole sana. Kwa hiyo ukipata nauli wewe unarudi zako nyumbani.
Narudi zangu Tanga.
Okay, sasa ni hivi. Mimi ndio mjumbe wa nyumba 10 katika eneo hili, sawa? Na kukushauri tu labda nenda kuombe msaada msikitini. Unanielewa vizuri?
Kweli.
Maana mimi cha kukusaidia sina. Mimi kama mjumbe na mjumbe nasuluhisha tu kesi za nyumba 10, kesi za watu, si mtu na mkeo kamegombana, si mtu kapigwa panga, ndio kesi zangu mimi. Sasa kesi yako hiyo ngumu, wewe kesi yako umepotea, unaonekana kama umepotea, mpotevu. Wewe ndugu yako hujamkuta na laini kapoteza labda na hujui pa kushikilia wapi. Hapo sitaki ushahidi.
Kweli.
Wewe la msingi nenda kanisani kaombe msaada wakutangaze, jamani binti fulani binti fulani kapotea anatafuta ndugu yake. Unaona bwana, ikiwezekana waumini wakuchangie, maisha yaendelee. Lakini mimi sina msaada wote zaidi ya hapo. Ukiona shida mikuzidi zaidi, ulizia kwa mjumbe wapi, njoo nyumbani pale nitakupa msaada wa kulala hata siku mbili tatu. Ukipata nauli urudi kwenu Tanga. Sawa eh?
Nashukuru kwa ushauri wako mzee wangu.
Ndio.
Ndio hivyo wanaume hawa wamenitelekeza na mtoto huyo mpaka umri alipofikia hapo unaponiona. Lakini shida yangu moja tu mzee wangu. Huyu mwanangu unavyomwona toka hapo kula jana usiku kala kiazi hichi kimoja mpaka sasa sijui mwanangu anakula nini.
Mtume roho yangu. Ila swala la kula kuhusiana na mtoto hilo no problem, maana huyu malaika hajui chochote maskini ya Mungu.
Kweli.
Unaona bwana, ila muwe makini.
Sawa.
Wanaume na wapataga wanaume zenu muangalie, je, huyu ananifaa ama huyu vipi? Umeona eh? Na vile vile ushauri wangu uzingatie, nenda msikitini kaombe msaada, uenda ukapata hiyo nauli ya kwenda kwenu Tanga.
Sawa.
Umenisoma vizuri bibi?
Sawa mzee wangu.
Basi sawa, ukichemka kama nilivyokuambia, ulizia kwa mjumbe wapi, kwa mjumbe wapi. Umeona eh?
Sawa.
Ehe. Hii 1000 utakula zaidi mchana na hii 1000 utakula zaidi usiku, sawa?
Asante. Asante.
Maana hapo kwetu ubwabwa na maharage buku, ubwabwa na maharage buku.
Sawa mzee wangu.
Ukitaka ule vizuri ubwabwa na nyama shilingi 2000 ndo utakula mchana, usiku mtalala na njaa, sawa?
Ya, nashukuru.
Basi sawa. Unaona?
Nashukuru mzee wangu.
Babu.
Asante sana.
Wewe nani kuangalizia hata hela ya bisikuti eh? Babu hii bei gani?
200.
200. Kumbe unajua unasoma. Unanunua nini?
Biskuti.
Biskuti. Ila kwa kweli. Haya mama, ushauri wangu ni nenda msikitini, nenda msikitini, kaombe ombe na nini na nini wakusaidie waumini.
Asante.
Sawa?
Sawa mzee wangu, asante sana.
Okay, pole sana.
Nashukuru sana. Mungu akubariki.
Haya.
Tuondoke mwanangu.
Jamani. Kweli binadamu ana shida. Mtoto mzuri vile kwa kweli jamani. Anaenda kuombaomba, anaombaomba kweli kabisa. Haya. Ngoja tuone. Akichemka aje nyumbani kwa mjumbe nimpe hifadhi.
Mdogo wangu Gaga.
Ehe.
Hapa tunamsubirie fundi aje, injinia mkubwa hapa. Vifaa vyote tumebeba. Tunapima msingi, tunaanza kuchimba msingi leo.
Au hakika.
Na tofali kama hizi zimeshaenea, umeziona?
Uhakika na mamba.
Umeona eh?
Sijashika 10,000 mwezi.
Chupa limeamka na chai. Hilo.
Unadadeki.
Ngoja kwanza.
Mwanangu ulikuwa unamwagilia moyo wapi?
Asubuhi nimechukua na magari tumeenda kule.
Hii wapi?
Kule juu, una umesahau. Ujuzi ulikuwa wapi?
Juzi mlinibeba nilimwagilia moyo.
Wapi? Wewe tunakumbuka.
Sikati.
Kule kule.
Nakubali.
Ndio maana mlinikimbia juzi na kutafuta kwenye simu upatikani, kumezima hadi simu, ndio hivyo.
We kila sehemu ataka uende tu, wewe vipi?
Sikiliza. Chini mambo yenu. Mimi na hapa nataka nielekee nyumbani, niende nikale. Nasikia njaa. Unipe hapo hata buku.
Sasa nikupe buku wakati sisi tunangoja kazi hapa. Pesa yetu tunaipata wapi?
Mimi nakujua wewe mbaire.
Sikiliza wewe mitungi. Sisi hatujaingiza mia kipande hapa. Usituchanganye.
We nenda huko, nenda. We kaka.
Na pia mwanangu.
Nipeleke nyumbani.
Nini?
Akupeleke nyumbani umekuja na
Yaani mimi nikupeleke nyumbani, we mitungi unaumwa nini?
Kaka nipeleke nyumbani sasa hivi mimi sielewi.
Umelewa wapi mimi nikupeleke nyumbani? Nenda zako usituchanganye haya. Timu.
Wewe si mwanae mpeleke.
Nenda bwana wewe, pombe unywe na nani wewe kuzingue zingue.
Sogea bwana, atakuchanganya bwana, sisi hatujaanza hela.
Nitakuzibua wewe saa hizi.
Kaka unanibadilika mimi.
Alafu wewe ujue sisi hatuna hela ujue. Usituharibie siku.
We.
Usituharibie siku ujue. Lete mambo yako hapa.
Nimegundua. We, mnanifukuza kisa umeona huyo hapo.
Nani?
Siendi.
Hii uone si kwani tunamjua huyu?
We, huyu hapa umemwita we, nimekuona kule.
Wewe acha dharau. Si tuna stress ya.
We, sitoki.
Kina kaka za saizi.
Salama mrembo, mambo?
Safi, mimi nina shida mwenzenu.
Urembo wote wewe una shida mama.
Ndio.
Ha, shida gani inakusumbua wewe?
Mimi nimetoka Tanga, nimekuja Dar es Salaam, kuna mwenyeji wangu nimempigia simu dadangu hapatikani.
Sijali, mimi nitakuja kukuoa. Sawa.
Acha makuzi yako bwana ujue. Mtu upo serious unapiga piga makuzi yako. Haya mama, tukusaidie nini?
Shida yangu kakangu nauli tu, kesho tu nende zangu Tanga. Maana hata sielewi maisha yangu hayaeleweki, mwanangu ndo kama hivi anaumwa, hata sielewi kabisa.
Kwa maana hiyo shida yako ni nauli tuje, huyo mtoto uliyembeba mgongoni kapata riziki.
Hamna kakaangu, ndo hivyo. Ndo maisha yangu anapita nahangaika tu na dunia.
Kwa maana tukikupatia nauli tu siku ya pili inamaanisha kesho unaenda nyumbani.
Sana kabisa naondoka.
Jamani, kutoa ni moyo, kutoa sio utajiri.
Kabisa.
Ulicho nacho toa, ili kesho nawe uje kupata msaada.
Pole mama.
Shapoa.
Saidia nawe kesho upate msaada. Mama, mimi nilicho nacho ni hiki.
Asante. Asante kakaangu, asante sana.
Pole mama.
Na wewe ubarikiwe.
Mama pole ndo ukubwa.
Haya.
We dogo, hebu mchangie changie dada naye apate pate nauli arudi nyumbani.
Eti mimi nataka nikuoe.
Dada usijali. Mimi nakusaidia, nina moyo.
Sawa.
Mimi nina moyo mzuri.
Saidie.
Oh, nafikiri mimi kama wewe langu na maliza maliza kwenye visimati.
Asante kakaangu, nashukuru sana.
Naumwa nini? Usijali dada, yataisha tu.
Sawa, nashukuru.
Ngoja na mimi nikusaidie. Dada, mimi nakupa mbili. Hapa nimekupa moja moja.
Kumbe kazi.
Hii hapa. Kule kiaila. Umeona?
Sijaona.
Asante.
Sasa sikia. Mimi nataka niende nikakustiri nyumbani, afu kesho utaondoka safarini. Umesikia?
Nini?
Sasa
Ye mitungi kweli kazi.
mitungi wewe. Sasa unataka kumfanyaje wewe dada wa watu?
Unataka kufanya nini mama watu?
Sinampeleka nyumbani.
Ai.
Wewe mitungi unataka kumfanyaje dada wa watu?
Na naenda kulala.
Kidogo takukande, unanijua vizuri, hebu achana na dada, toka hapa.
Naenda kumhifadhi ili kesho aende arudi Tanga.
Wewe bwana, hebu acha upumbavu. Sepa, sogea huko, chalewa. Mama, samani.
Sawa.
Umzoee tu huyo. Huyo mlevi. Sijui unaelewa mama. Hivi mama, unasema kesho unakwenda nyumbani Tanga. Si ndio hivyo? Nauli ya Tanga bei gani?
15,000.
15 tumekupa bei gani?
22,000.
22. Ina maana unapata nauli na pesa ya kutumia njiani, si ndio hivyo? Naomba kesho ufike nyumbani salama.
Ah, nashukuru.
Sawa mamangu.
Nashukuru kaka zangu, asante.
Au tukakupa hifadhi.
Ah, no, ah.
Unaposema hifadhi.
Naenda kukaa sehemu na.
Basi mama, tumekupa nauli, naomba uende salama nyumbani, tusikuone tena mtaani hapa.
Sawa, nashukuru,
Sawa?
Uende.
Haya mamangu, fike
nashukuru sana.
Uende nyumbani.
salama.
Haya.
Uende dada.
Sawa.
Haya.
Da, maskini.
Haya maisha haya.
Hivi mwanamke mzuri kama yule anapata shida. Watu wana roho mbaya. Anaambie mzee wa kazi tunafanyaje?
Umesikia gaga? Unajua walevi sometime wanakuwa na busara. Lakini unajua neno lake aliongea la busara sana, kwamba nataka nikamhifadhi. Ila sisi tumemletea ugaigai tu yule.
Yule. Hapa yenyewe kwambia atakampeleke geto yule mshenzi, achana naye tusepe. Au tunasemaje?
Tuondoke sasa, unangoja nini hapa?
Huyo jamaa yako mwenyewe hadi saizi hajatokea nini tunataka?
Nimeshachoka. Na simu haipatikani kazima.
Mkate huo ule umesikia? Tule hapa. Jinsi tunapokezana. Sasa tena utaki peke yako. Maisha haya. Nimeungaunga we. Maisha yanaenda mjini hapa. Kula mwanangu. Jichane, umesikia eh? Mama yako sina umbambamba. Natafuta kwa ajili yako mwanangu. Mama yako sina umbambamba. Mjini mipango. Kula mwanangu. Sawa umekasirika.
Mpe mwenyewe.
Nipe mwenyewe. Ningekuacha na njaa, mimi napita na anga na dunia kama chizi, napita na ombamba finipa. Ah, chukua na wala kote mate. Nipe na mimi ninywe. Mimi nakutafutia mazungu kama chizi, napita na jua langu hea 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 hea. Napita naomba omba mie. Alafu na mimi mwenzangu ninakunywa.
Nakwambia wewe. Yaani leo hii. Ama zao ama zetu.
Ama zetu tunampiga mtu 3 4.
Umeona?
Uhakika.
Mwanangu Gaga. Hii sura na sio ile ya siku ile tuliyosaidia hii.
Ndio huyu nimemmanya huyu.
Jamani.
Sasa sema anataka ende Tanga huyu.
Kweli tembeo yaone. We mama, mama mwenye mtoto. Hebu njoo mara moja hapa.
Oh.
Mnasemaje?
Unatukumbuka kwanza?
Niwakumbuke mjini hapa watu mko wengi, mnafanana fanana, nakumbukeni vipi kwa mfano?
Jeuri huyu. Mama tumekupa hela juzi. Ukasema unasafiri Tanga, leo bado tunakuona unang'ang'aa sharubu.
Sasa mtanipangiaje safari yangu niondoke leo?
Mama, makubaliano yetu ilikuwa ni kauli moja. Tunakupa pesa 22,000, tukakuuliza nauli begani, ukasema 15,000 na iliyobakia ya kula. Kesho unaenda nyumbani Tanga. Hapa leo Tanga.
Bado nipo kwanza. Na mambo yangu kibao kufanya hapa mjini.
Eti?
Nasikia ujeuri wake.
Eti bado?
Bado nipo sana.
Sasa nisikilize mama, tusisumbuane akili. Nyanyuka twende kwa mjumbe.
Kwa mjumbe.
Kwa mjumbe?
Mama nyanyuka usitubishie, wewe unaonekana wewe mjanja mjanja.
Unasababisha mpaka watu walikuwa wenye matatizo ya ukweli wasije kusaidiwa kesho na kesho kutwa kwa ajili ya uzembe wenu nyinyi. Nyanyuka twende kwa mjumbe.
Kwa sababu watu kama hawa.
Nasema hivi, ongoza twende kwa mjumbe mama.
Kwa mjumbe?
Ondoka. Twende bwana.
Kumekucha. Ya Mungu. Kazi zetu za bodaboda hizi ngumu. Mbona mimi kidogo afadhali bodaboda ya kwangu mwenyewe. Ila ngumu kwelikweli. Sio nang'ang'ania ujumbe, mimi mjumbe, mjumbe analipwa. Hakwambia nani? Lazima ujiongeze. Na bodaboda yangu mwenyewe sijakodi kwa mtu yoyote. Nimejiongeza ujumbe na kazi ninafanya. Wewe mzee, si wewe mzee, wewe mzee hiyo vipi? Haya maisha. Kazi wachie vijana hiyo. Hiyo kazi ya vijana si kazi ya vijana, kazi ya vijana. What is this? Kama mlevi, ukilewa tu no problem, eti kama mlevi. Hata uleweje kazi ya udereva safi. Fungu yangu iko wapi? Hapo sawa. Hapa sasa nikatafute maisha. Chombo iko sawa, chombo iko ngangali kama kawaida. Maisha yale yale ya kuhangaika tu. Haya ndio maisha yetu. Ngomba Gongo la Mboto, Mbagala, Gongo la Mboto, Mbagala. Mchumba akijipendekeza mzuri mzuri, no problem. Simchukuli nauli. Tupo tupo kupata kuna Mungu. Okay. Ndio maisha yetu.
Mjumbe, mjumbe. Samahani kidogo mjumbe.
Karibuni.
Haya, tushakaribia.
Vipi?
Safi, naona kwa unatoka kwenye majukumu yako.
Ndo naenda kutafuta maisha.
Ndio.
Huyu mama kama nishai kumuona huyu na mtoto wake hivi hivi. Na nguo ndo hizi hajabadilisha hizi. Nishai kumsaidia alikuwa na shida eti mama. Nishai kukuonaga.
Nahisi.
Ndio.
Eh bana, bila kuchelewa mjumbe.
Ndio.
Huyu bi mkubwa na mtoto wake kama unavyomuona. Alikuja akalia sana. Yeye ni mgeni ametokea Tanga. Sijui unanielewa?
Ndio anachosema.
Ndio manake tumempa sisi msaada wa nauli. Leo wiki ya pili tunamwona Bongo.
Ndio.
Sijui unanielewa? Hapa Tanga. Ina maana sisi tunamwona bi mkubwa ni tapeli.
Hii katutapeli huyu. Msaada na shida, nataka nirudi kwetu Tanga. Tukachanga vidume.
Ndio.
Tukatoa dusko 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 dusko, tukamwambia mama, tusikuone uende Tanga, nauli ishatimia.
Naye akasemaje?
Tunamkuta hapo.
Naye akasemaje?
Akasema siku ya pili tu anaondoka nenda nyumbani kwao. Tumempa 22,000 kisu kimoja.
Ila huyu mama mimi nakumbukumbu naye huyu mama huyu. Huyu mama nakumbuka alinililia shida hata mimi. Akasema, oh, mwenzako mimi na mtoto, sina nini, mambo mengi, mtoto ajala huyu. Nikampa ushauri, nakumbuka. Nikampa ushauri, mama kama vipi mimi sina msaada, nenda msikitini. Ndio ushauri wangu niliompa. Huku na huku akang'ang'ana, mwanangu ajala tangu jana, tangu kiasi kimoja chakula ndo basi. Nikatoa mimi shilingi 2000, haki ya mama 2000 tena nakumbuka 2000 nikampa mamake, shilingi 200 nikampa huyo mtoto akanunue bisikuti. He? Na nikamuuliza shida na mkasa, akasema mimi shida yangu baba nikipata nauli tu naondoka. Samahani, sio kama na ngoma. Unaona bwana? Nikipata nauli mimi naondoka zangu Tanga. We mama we, we mama we. We mama msalie mtume. Uongo uongo huo mama utakutokea pa puani mama weye.
Sasa Mjumbe, sisi tunasemaje?
ndio.
Tunampa siku mbili udada. Sijui unanielewa?
Ndio.
Aondoke tusimkute hapa. Vinginevyo wewe na huyo dada mtahusika kulipa hela zetu.
Hii.
Sasa mimi nahusika vipi jamani? Msaada mmemsaidia mama wa watu ndio hivyo, kumbe hana lolote maskini ya Mungu. Afu mimi nihusike tena, hata husika yeye aliyotapeli.
Na wewe ukiwa kama mjumbe utahusika,
Wewe si mjumbe? Huyo hapo sisi tunataka chetu.
Eti unahusika, nihusike vipi? Haya, na wewe mama unataka kuniletea majanga mimi, mjumbe wa watu, mtoto wa watu. Haya, kisa na mkasa. Umepewa kumbe nauli uondoke 22,000, na mimi nimekupa 2,000. Bei gani? Sio 24,000 hiyo. Na nauli kwenu bei gani? Sio 15,000. Haya, mpaka sasa hivi uko hapo unafanya nini?
Ai, sikia nikwambie mzee. Haikuhusu, umenielewa?
Mama yangu.
Ukitaka na tupite tunazunguka tukatafute hela. Hapa mjini shule mzee wangu, tena chuo kikuu, sio mwa darasa 7 upo. Tuondoke mwanangu. Utajijua mwenye kusuka au kunyoa.
Mama kweli, mjini shule, tena chuo kikuu. Na mjini tunaishi kama vile fungu la dagaa la 350.